Kongoi nekokoti kot konyol. Iyoni ng'otumi.
Iyoni.
Iyoni chitugul.
Iyoni
Tumdab somanet.
Iyoni.
Nebo lagokyok.
Iyoni
Kongoi arekyok.
Iyoni.
Kongoi lagokyok.
Iyoni
Iyoni.
Ongetach gavana nenyon. Ongetach gavana. Mike. Mikeson gavana. Mike. Iyoni asa, iyoni. Olon tieni Mr. Governor, obire eut olan tugul en yono. Eye wostogei gavana. Eye. Une ngorera lakwet o kiptangosi. Iman o. Haya gavana, imuche ing'alal anyun.
Viongozi wenzangu. Haya, viongozi wenzangu ambao muko hapa siku ya leo na viongozi wa kanisa ambao tuko na hao hapa. Niko na furaha tele kufika hapa kanisani Katoliki ya Sigor. Niko na furaha kabisa, na niko na furaha kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametujalisha sisi sote tuweze tukapatane hapa Sigor. Mimi nimekuwa nikitembea kila siku na nikiambia watu kitu ya muhimu ni kukubali kuwa Mkristo ama ukuwe mtu mcha Mungu. Mimi ni mcha Mungu na nimekuja hapa kwenu na niko na furaha. Wapi makofi mpaka hapo jamii?
Mpigie gavana makofi.
Ya pili, nimefika hapa kwa ajili ya mchango ya kanisa ya Katoliki hii ambaye tuko naye huku. Mimi nimekuja na milioni mingi na nimekuja na viongozi wenzangu ambao watanisupport tukiendelea. Na unajua tukikuja hapa kanisani, siasa tunafaa tuweke kando kidogo. Tuongelelee mambo ya kanisa ama namna gani? Wakristo wenzangu, si ni namna hiyo? Sasa siku ya leo nimekuja na neno la Mungu. Neno la Mungu yenye iko kitabu ya Zakaria. Zakaria chapter 4 verse 10. I hope you can go and read, or somebody to read for us. If somebody you have a Bible there, I know here is kanisa. So, meaning everybody ako na Bible. Zakaria. Zakaria 4 verse 10. Kuna somebody ako naye? Let's wait, let's wait. As he is searching, the pastor as he is searching, let's continue with our own agenda.
Zakaria.
Zakaria 4 verse 10.
Zakaria chapter 4 10.
verse 10. What it says?
And the Bible says, Who despises the day of small things?
Yes. Yes.
Men will rejoice when they see the plumb line in the hand of Zerubbabel.
Yes.
These seven are the eyes of the Lord, which range throughout the earth.
That verse is telling us, don't despise what we refer to humble beginning.
The small
Usidarau mwanzo mdogo. Tunaelewana?
Yeah.
Na hiyo ndio nilikuwa nimekuja naye siku ya leo, lakini siasa, si mnajua wanasiasa lazima tuseme kitu kidogo jamii. Wacha niseme mambo manne, mawili, matano tukisonga mbele pamoja. Ya kwanza ya siasa ningependa kuwaambia jameni ni kuhusu umuhimu wa kukua na umoja katika taifa letu la Kenya. Lazima tuhakikishe kama Wakenya umoja imedumu katika taifa letu la Kenya, na tuhakikishe ukabila tumetoa kabisa, ama namna gani jameni? Kitu ingine ya pili ningependa kuambia viongozi ambaye mlichagua ni viongozi ambao wanafanya kazi. Ya kwanza ningependa kuambia tuko na kiongozi ambaye anaitwa Gideon Koskei, mbunge wa Chepalungu.
Huyu jamaa amejaribu, lakini naona hapo mbeleni atashindwa sababu ako na chama ingine na niko na viongozi wengine ambao mlichagua na wanafanya kazi. Wacha niwaambie ni huyu ndio muangalie hata nyinyi kama mnaweza mkapigia kura in the next election. Siwezi nikatetea, si mtu atajitetea mwenyewe.
Yeah.
Mtu atajitetea na kazi ambayo aliwafanyia, si namna hiyo? Na kitu ya nne ningependa kuambia tena ni mambo ya hospitali. Ile hospitali mliniambia juzi tutaendelea kujenga na tumeanza tayari laboratory. Nafikiri minister, CS wa health tayari ashasema hiyo inaendelea, itajengwa mpaka watu watumie kabla mwaka huu haujaisha. Si tunaelewana? Hiyo ni maendeleo na ni maendeleo ambayo tunaendeleza katika taifa letu la Kenya. Asanteni kwa hayo machache na mengi ambayo nimenena na yenye sijanena, siku ingine tutaongea jameni. Hapa kanisani Sigor bado mimi nitarudi kwa ile ajili ya siasa. Hii siku ya leo haikuwa siasa, si ndio? Leo haikuwa siasa.
Sasa Gavana Kiptoto. Sasa iyoni. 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 Sasa iyoni. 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 Sasa iyoni.
Asante.